Wakati tunapoendelea kufundisha ukweli huu, lazima kuna wale waliokwisha kuathiriwa na uongo watainua hisia zao za hasira na kuonyesha jinsi walivyoathiriwa na uongo ambao umepandwa kwenye roho zao kwa miaka mingi. Mtu aliyedanganywa kwamba ukila chakula fulani ni dhambi, akiona watu fulani wanakula chakula hicho anawaona kama wadhambi. Lakini siku atakapofika mbinguni na kugundua kwamba chakula hakiwezi kikamfanya mtu kushindwa kwenda mbinguni wala hakiwezi kikamfanya mtu kwenda jehanamu, ndipo atakapogundua kwamba alikuwa amedanganywa. Hivi ndivyo ambavyo ninaweza nikasema na mtu mmoja hapa mwenye sikio lililotakaswa na kuoshwa na Roho Mtakatifu ndani yake, kwamba wahubiri wengi, manabii, mitume, maaskofu, wachungaji, wainjilisti na walimu watashangaa siku ile watakapofika mbinguni na kuwakuta watakatifu waliokuwa na wake wengi wako kule na wanaenjoy na wako mbinguni. Na watashangaa kwamba hawatawakuta kuzimu kama wakienda kuzimu. Leo hii ukienda mbinguni utamkuta Ibrahim, baba yetu wa imani, ambaye alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Leo hii ukienda mbinguni utamkuta Daudi, moja ya watu ambao Mungu aliwashuhudia kwamba waliupendeza moyo wake. Leo hii ukienda mbinguni utamkuta mtumishi wa Bwana Gideon, ambaye maandiko yanasema ni moja ya watumishi waliokuwa mashujaa, waliotajwa na Bwana kuwa ni mashujaa waliotenda kazi ya Mungu kwa uhodari. Na Gideon alikuwa na wake wengi. Leo hii ukienda utamkuta Elikana, baba yake na Samueli. Alikuwa na wake wawili. Mke wake mmoja aliitwa Hana, mke wake wa pili aliitwa Penina. Ukienda leo hii utamkuta mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa akimtumikia Bwana na kumtolea Bwana dhabihu. Leo hii ukienda mbinguni utamkuta Yakobo. Yakobo baba wa taifa la Israeli alikuwa na wake wanne. Mke wake wa kwanza aliitwa Lea, mke wake wa pili aliitwa Raheli, mke wake wa tatu aliitwa Bilha, mke wake wa nne aliitwa Zilpa. Ukifika mbinguni utawakuta watu hao. Sasa unaposimama na kuwafundisha watu kwamba Mkristo akiwa na wake zaidi ya mmoja hataenda mbinguni, ina maana unawadanganya watu kwa urahisi kabisa na unawadanganya wasioelewa. Unajaribu kuwapofusha watu kwa sababu uongo huwa unapofusha na upofu unaleta madhara. Yesu anasema ya kwamba kipofu akimuongoza kipofu wote wanadumbukia shimoni. Kwa hiyo unapofundisha uongo kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu hataenda mbinguni na atakuwa ameanguka na hana Mungu ndani yake na kwamba anastahili atengwe kanisani, ina maana unaachilia upofu kwenye macho ya watu na wao wanakuwa hawawezi kuona kama vile ambavyo wewe huoni. Ujumbe huu ukufikie wewe mtu ambaye umekuwa ukidanganya watu, na hii dhambi ya kudanganya kwamba Mkristo akiwa na wake wengi hajaokoka, hii dhambi natakiwa iache mara moja. Na kama una Roho Mtakatifu, ninaongea katika madhabahu ya Mungu na Roho wa Bwana akiwa ndani yangu, ninakuagiza uhakikishe unabadilisha mtazamo wako. Acha kudanganya watu na dhambi hiyo haitakupeleka motoni. Acha kuwadanganya watu kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu anaenda motoni. Acha kuwadanganya na ubadilishe mtazamo wako na uwaeleze watu kweli ya Mungu. Unapowaeleza watu kweli ya Mungu, hiyo kweli itawaweka huru. Kwa sababu hatufundishi haya ili kuambia watu waowe wake wengi. Tunafundisha haya ili kuwajulisha watu mahali walipodanganywa. Ninapofundisha ukweli huu, Sikuagizi wewe mwanaume uende kutafuta mke wa pili au wa tatu au wa nne. Ninakufumbua macho uweze kuelewa tu mahali ulipodanganywa. Ijapokuwa ukiamua kuongeza mke wa pili au wa tatu huzuiliwi na yoyote. Mungu hakuzuii, shetani hawezi kukuzuia, wanadamu hawezi kukuzuia. Kinachokuzuia ni sheria ya mapokeo ya dhehebu lako ambalo liliaminishwa, likasimikiwa, likawekewa uongo. Ipo sanamu ya uongo ambayo imesimamishwa kwenye kila madhabahu ya Kikristo, kwamba sanamu hii ya mke mmoja watu wengi wameshindwa kuiondoa na wanaisujudia na wanaiabudu. Kama unahubiri kweli na huwa unasikiliza kweli, tambua kwamba Roho wa Mungu anaongea na wewe. Namba yangu ya simu ni 0759 98 79 30 na 0759 12 16 31 na 0763 35 97 45 na 0712 58 31 98 94. Umedanganywa kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu ametenda dhambi, na uongo huo umeleta affect, umeleta uharibifu mkubwa katika akili yako. Sasa unaweza kugeuka na